Katika ajali ya moto iliyohusisha gari la mafuta huko Msamvu mjini Morogoro. Katika hali ya kusikitisha na kustaajabisha, baadhi ya vyombo vya habari hususan online TV zaidi ya 15 zilichapisha na kuonyesha picha mbalimbali za miili ya watu waliofariki katika ajali hiyo kinyume cha sheria, kanuni na maadili ya uandishi na utangazaji wa habari. Hata hivyo, baadhi ya vyombo hivyo viligundua makosa yao na kuziondoa picha hizo mara moja. Ieleweke wazi kuwa kwa mujibu wa kanuni namba 16 kipengele kidogo cha kwanza na cha pili ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta maudhui mtandaoni ya 2018 inampa fursa mtoa huduma wa maudhui mtandaoni kurekebisha au kuondoa maudhui aliyochapisha ambayo yanaenda kinyume na kanuni hizo au sheria nyingine za nchi ndani ya saa 12. Viongozi wa Lemutus Online TV na Global TV walifika mbele ya kamati ya maudhui tarehe 28 Agosti 2019 kwa kushindwa kujirekebisha ndani ya muda uliowekwa na kanuni, kwamba tarehe 10 Agosti 2019 chaneli zote mbili zilirusha na kuonesha kwa wazi miili ya watu waliofariki baada ya kuungua kwa moto katika ajali ya gari la mafuta iliyotokea Msamvu mjini Morogoro. Katika utetezi wake, Lemutus Online TV ilieleza kuwa kosa hilo lilisababishwa na uzembe wa msimamizi wao wa maudhui ambaye hakutumia busara na kuzingatia weledi katika uchapishaji wa video ile. Pia Lemutus Online TV ilikiri kosa lao na iliomba isamehewe kwa kosa lililofanyika na iliahidi kutorudia kosa na kuongeza ufanisi katika uundaji, uchakataji na usambazaji wa taarifa zao kwa jamii. Katika utetezi wake, Global TV ilisema ilichukua tahadhari kubwa ya kuziziba picha za miili ya watu waliokuwa wameungua katika ajali hiyo kwa kuwekewa kivuli, lakini lililotokea tatizo la kiufundi na kuonyesha picha hizo chini ya kivuli, yani kwamba waliweka kivuli lakini picha bado zilikuwa zinaonekana. Iliendelea kusema kuwa chaneli yao haikuwa na nia ya uovu. Pia Global TV ilikiri kosa na kuomba radhi na kuahidi kutorudia tena kosa na kusema kuwa maudhui hayo yasiyofaa walishayaondoa katika chaneli yao. Baada ya kusikiliza na kutafakari kwa kina maelezo ya utetezi yaliyotolewa na viongozi wa Lemutus Online TV na Global TV, kamati ya maudhui imeridhika kuwa Lemutus Online TV na Global TV kupitia chaneli zao mitandaoni zimekiuka kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta maudhui mtandaoni ya 2018. Hivyo kamati ya maudhui inashauri chaneli zote mbili kuimarisha usimamizi makini wa chaneli zao ili kuhakikisha kuwa maudhui yao ni salama kisheria na kimaadili kabla kuwekwa mtandaoni. Hatua hiyo itaziwezesha kuepuka kuvunja sheria na kanuni za utangazaji. Pia zinaaswa kuendelea kuwajengea uwezo wafanyakazi wao ili waweze kuzingatia weledi na maadili ya waandishi wa habari katika kazi zao. Baada ya ushauri huo, kamati inaamua ifuatavyo kwa chaneli zote mbili, yaani Lemutus Online TV na Global TV, kwamba zote mbili zinapewa onyo kali na wanaamriwa kuomba radhi kwa watangazaji kupitia chaneli zao kwa siku 7 mfululizo kuanzia tarehe 4 Septemba 2019. Kwa upande wa East African Television, tarehe 2 Julai 2019, kupitia kipindi chake cha Dadas kwenye kipengele cha Mtukati walirusha maudhui yasiyo na maadili wala weledi na yaliyohusu mambo ya watu wazima katika muda ambao watoto wanaweza kusikia, kinyume na sheria na kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta maudhui ya utangazaji wa redio na televisheni 2018. Katika utetezi wao, East African Television ilisema kuwa kipindi ni cha kuelimisha, lakini watangazaji walitumia maneno yasiyofaa ambayo yaliharibu maana ya kipindi hicho. Pia ilikiri kutofahamu muda ambao vipindi vya watu wazima hutangazwa au kuonyesha, watershed period. East African TV iliomba kamati iendelee kuwaelimisha. Kutokana na makosa hayo na ukiukaji wa kanuni, na baada ya kusikiliza na kutafakari kwa kina maelezo ya utetezi Yaliyotolewa na uongozi wa East African Television, kamati ya maudhui imeridhika kuwa East African Television kupitia kipindi chake cha Dadas imekiuka kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji wa redio na television ya 2018. Hivyo basi, East African Television wanapewa onyo kali. Pia inashauriwa kuwa East African Television kuhakikisha kwamba watumishi wake wote wanazielewa na kuzifuata sheria na kanuni za utangazaji, ukizingatia kwamba mratibu wao wa vipindi alishindwa kueleza maana ya muda sahihi wa watershed period mbele ya kamati ya maudhui. Hatua hiyo itaiwezesha East African Television kuepuka kuvunja sheria na kanuni za utangazaji. Kwa upande wa TBC FM Radio, tarehe 2 Agosti 2019 kati ya saa 12 asubuhi na saa 4 asubuhi walikiuka agizo la serikali kupitia kipindi cha Busati kwenye kipengele cha magazeti, ambapo mtangazaji wa kipindi alisoma kwa undani habari mbalimbali zilizoandikwa katika magazeti ya Uhuru na Habari Leo. Katika utetezi wao, TBC FM Radio ulisema uligundua kosa lao na ilikwisha chukua hatua za kinidhamu kwa msimamizi wa kipindi pamoja na mtangazaji wa kipindi hicho. Pamoja na hayo, TBC FM Radio ilikiri kosa na kuomba radhi kwa kosa hilo. Baada ya kusikiliza maelezo ya utetezi yaliyotolewa na uongozi wa TBC FM Radio, kamati ya maudhui imeridhika kuwa kituo cha TBC FM Radio kupitia kipindi chake cha Busati kimekiuka agizo la serikali la kutosoma habari za magazetini kwa undani. Pia kamati inaishauri TBC FM Radio kuimarisha na kuboresha usimamizi, utayarishaji na utangazaji wa vipindi vyao. Hivyo kamati ya maudhui inaamua kukipa onyo kali kituo cha TBC FM Radio na kukiagiza kutorudia kosa kama lililojitokeza katika shauri hili.